Hello everyone, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Ni mimi Witness Vlog. Leo ninakuja kuambia wale wapaka makeup. Kupaka makeup jamani, sio vibaya, lakini unapokuwa unaenda kuchukua passport pictures za kuweka kwenye vitambulisho, kuweka kwenye passport, usipake makeup. Yes, usipake makeup. Kuna dada yangu na rafiki yangu ambaye anaishi Oman, nadhani Leila, Lea aliniambia kwamba kuna rafiki yake hakuruhusiwa kusafiri kwa sababu gani? Kwa sababu sijui mtakuwa mnasikia hizo kelele za magari. Yes, alishare story ya rafiki yake ambaye alizuiliwa kusafiri Mona kwenda nchi za nje kwa sababu pasipoti yake alivyokuwa anapiga picha alikuwa amepaka makeup. Sasa siku anasafiri hana makeup, akamwambia sio yeye, ameiba passport, passport sio yake. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana unapokuwa unapiga passport size hizo passport za size kwenye official documents usiweke makeup. Umeona, kwa sababu kuna siku utakataliwa, utaambiwa sio wewe, umebandika kope, uko na lipstick, uko na makeup, uko tofauti. Kwa hiyo watakataa, utakosa kwenda sehemu au document zako zitakataliwa kwa sababu utaonekana sio wewe, wewe ni fake. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hizi official document hakikisha hauwi umepaka makeup. Hata kama ukipaka makeup usipake nyingi sasa hadi ukabadilika. Umeona, lakini nakushauri bora usipake, uwe tu fresh na natural. Natumaini umeelewa na hii video imewasaidia. See you in the next video. Bye bye.